Kuna moja amekosa Mbwana Clement, pia kuna attempt aliifanya ikawa off target. Tulikuwa superb kwenye maeneo mengi mno mno mno. Nimeona mshambuliaji wao yule Wagine alikuwa anasifiwa na waandishi wa habari. Kuna mwandishi wa habari akasema hatapiga on target. Nadhani yule alikuwa ashasoma akili ya Bacca na Job wataenda kufanya nini uwanjani. Kweli mechi imeisha, hana hata on target. Tunaheshimu kiwango chake na namba alizoziandika hivi karibuni akiwa na timu yake ya Borussia Dortmund pale Ujerumani. Lakini kwa Stars, kwa partnership ya pale nyuma ya Job, Bacca, Kapombe na Zimbwe, kijana ameshindwa kupiga hata on target. Maandiko yametimia, Stars tunarudi kujipanga. Na hii ndio Stars ambayo tulikuwa tunaitaka siku zote. Wachezaji wanapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Yaani leo hauwezi ukamrate mchezaji yoyote wa Stars kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji chini ya 5. Kila mtu kafanya majukumu yake. Mudathiri binafsi kwangu ndo man of the match. Amekata shanga nyingi sana pale katikati. Watu wametesa. Kabla ya kuangalia Stars imeshinda vipi, lazima pia uangalie Guinea walikuwa stop wapi. Guinea wamezimwa mashambulizi yao yote na Mudathiri. Yaani huku Bacca alikuwa kazi yake tu kuosha, lakini mipango mizima ya Guinea Mudathiri alikuwa anaistop. Amekata shanga nyingi sana katikati, na kwangu mimi ndo man of the match. Ukiacha yeye kuto kuonekana amefunga goli au impact yake, unajua watu wa mpira mara nyingi tunaangalia namba, assist, goli, lakini Mudathiri alikuwa superb sana.
Goli ngapi? Assist ngapi?
Yaani Mudathiri alikuwa superb sana, kwangu mimi ndo man of the match.
Bana, tumemwona pia kocha wa Young Africans, tusisahau kukuuliza hili pia, kwa maana Sead Ramovic, kocha mpya anaingia kwenye mechi ya Stars. Unafikiri alikuwa ndio kazi rasmi ya kocha inaanza kuanza kuwatafuta wachezaji wake na kuangalia namna ambavyo wanaweza kuwa, kwa sababu kulikuwa na wachezaji wengi wa Young Africans ambao walikuwa.
Na kwa viwango vya leo vya wachezaji ambao wa timu yangu walipata nafasi Stars, wameonyesha viwango vikubwa sana. Kwa kama kule Avic Town alishakuwa na kikosi chake, sasa hizi anabadilisha mawazo, anakuja na kikosi kingine. Kamuona yule Job Vic, kamuona yule Back Vic. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ataamua aje aanze kucheza na kina nani. Sisi kama timu ya Yanga tuna uhakika na kila anayeanza. Hata yaaminiwa na mwalimu kikosi cha kwanza, sisi tuna imani naye vibaya mno. Hapo hujamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pengine sisi tunatamani kumuona pia akiwa anacheza. Kwa hiyo timu ya Yanga ni kubwa na ina wachezaji wengi, tegemea kuona makubwa. Leo kikubwa tuendelee kushabikia Stars kwa sababu Stars imequalify kuanza kuleta stories za Yanga haipendezi. Yanga tutaanza kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka mechi ya tarehe 26. Leo tuna furaha, ukiacha majonzi ya kule Kariakoo, tunarejea tena kuipata furaha kama Watanzania. Tumefurahi, wachezaji wametufurahisha, mama ametufurahisha, tumeingia bure kwa wingi, uwanja umejaa. Nadhani kila mtu ana furaha, anaondoka uwanjani akiwa amefurahi, timu imemfurahisha. Sasa hizi unaweza ukajimwamba fai, Tanzania nipo AFCON, Guinea hayupo, timu kama Ghana halipo, ila sisi tupo. Lazima uappreciate mpira umekuwa, na sisi tunaishukuru serikali, TFF, bodi ya ligi, kila mtu aliyechangia Stars kwenda katika AFCON Morocco kule mwakani.
Last bwana, nafikiri tunafanikiwa wapi haswa timu kufuzu tena kwa mara nyingine?
Mbinu za mwalimu, wachezaji pia wameongezeka viwango. Stars zamani iliyokuwa inashiriki ni tofauti na sasa hizi. Sasa hizi yule Mudathiri ni African quality. Yule Faisal sasa hizi zile turn up zake zile za kuwatesa wachezaji katikati ni za Ulaya. Kila mtu ameimprove. Lazima tuwe wawazi. Hauwezi ukamsifia mtu mmoja ukaisifia management ukaacha technical bench. Hauwezi ukaacha technical bench ukawasifia wachezaji. Lazima pia usifie na mbinu za kocha Morocco.
Wamefanya kitu kikubwa sana leo.
Yaani kila mtu ameplay part yake. Hata mashabiki kabla goli lijafungwa, kuna nyakati uliona tunapiga makofi uwanja mzima. Kwa hiyo kila mtu ameplay part yake. Hata nyewe waandishi wa habari mmeplay part yenu.
Nimefurahi.
That's why sisi tunarejesha tena timu ya AFCON na tunaenda this time, nimekwambia tunaenda this time kufanya nini?
History.
Kushindana, hatuendi kushiriki. Trust me. Stars kama watafanyia kazi marekebisho ambao tulikuwa tunaona makosa wanayafanya wakienda AFCON, tunaiona robo finali.
Maelekezo.
Wewe ushazoea kuona si Cape Verde, si kuona Equatorial Guinea, si kuona kina Ghana, si kina Mali wanaenda kucheza robo finali.
Unaiona?
Stars tunamaliza kwenye kundi wa mwisho. Sisi tunaenda AFCON kule Morocco, tunaenda kushindana na yani kama tukianguka sana watatu, hatumalizi kwenye kundi wa mwisho. Hilo kundi wampe Stars, wampe labda wa kwanza awe Stars, wa pili awe Morocco, watatu awe Tunisia, wa mwisho awe Egypt. Stars amalizi wa mwisho. Yaani kariri hii timu iliyotupeleka AFCON kule Morocco mwakani, watupe kundi lolote, kundi liwe moja, Tanzania awepo, Misri awepo, Morocco awepo na Kameruni awepo.
Ndio. Kameruni hawipo.
Stars amalizi wa mwisho. Sijasema Stars anakuwa qualify kwenye hilo kundi, ila Stars amalizi wa mwisho.
Tunaua.
Bana, sasa.